Amesema kuwa jumla ya wanafunzi 108 waliolazwa kwenye hospitali za Kakamega General Hospital, Mukumu, Iguhu na Shibwe wamepata nafuu na tayari wamerudi shuleni, huku 62 wakisalia kupata matibabu zaidi. Wesonga hata hivyo amesema utafiti uliofanyiwa chembechembe za sampuli kutoka kwa wanafunzi walioathirika bado hazijatambua chanzo cha ugonjwa huo uliosababisha wanafunzi hao kuhisi kuchefua chefua, kichefuchefu, samahani.
Kakamega General Hospital yenye ilipata wanafunzi 34, Mukumu Hospital ikapata wanafunzi 43, Iguhu ikapata wanafunzi 22 na Shibwe ikapata wanafunzi 9. Wote wameshughulikiwa vilivyo kimatibabu. Tukachukua sampuli pia tukapeleka KEMRI na kuchunguza ni nini haswa ilikuwa inaleta hii maumivu. Na kufikia kwa sasa inaonekana kwamba hatukuwa na infection yoyote kutokana na hiyo maradhi, kwa sababu lab ya KEMRI imeleta matokeo na ikasema kwamba hakuna infection yoyote. Kwa hivyo kwa kufikia sasa tumesha tuma wasichana 9 kutoka General Hospital, wasichana 19 kutoka Mukumu na wasichana 9 kutoka Iguhu, na wasichana wote ambao walienda Shibwe wote sasa tumewatuma, tumepatia nafasi kurudi shule kuendelea na masomo kwa sababu hakuna shida yote na ugonjwa sasa kwao. Wale wamebaki na ni 62, na sasa pia hao wako tu karibu kwenda nyumbani kesho ama kesho kutwa.
Shirika la UNICEF pamoja na Finn Church.